Kama Italia, waziri mkuu namuona analia pale.
Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mate ni tatizo, chafya ni tatizo, kikohozi ni tatizo, na gonjwa hili halina dawa. Ili gonjwa hili likupata, unakwenda kutibu dalili tu, hautibu ugonjwa wenyewe kama ugonjwa wenyewe. Corona ikishaingia hapa, taharuki itakayotokea hapa hujapata kuona. Mwenye duka atafunga duka lake, anajua kwamba sasa kinachofuata ni kifo. Mwenye basi atasimamisha basi lake kwa sababu anajua kinachofuata ni kifo. Mwenye shamba lake la mahindi anaweza akaacha kuvuna au kupalilia kwa sababu anajua kinachofuata baada hapa ni kifo. Sasa hivi tumeshawarudisheni watoto kule nyumbani, wamekuja. Kuna tabia imezuka kule, nimetoka sokoni kuieleza pale. Watoto wale tuliwaondoa kule shuleni, sisi wenyewe ndio tulikuwa tunasema watoto waende shule. Ni serikali hiyo hiyo imeagiza watoto wote wa shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari na vyuo na vyuo vikuu vyote vimefungwa na watu wameambiwa warudi nyumbani. Walimu wetu walikuwa katika private secondary schools, baadhi yao wamiliki wa hizo shule wamesema kwamba hawatawalipa hawa jamaa fedha kwa sababu hawafanyi kazi. Mimi sijaelewa sana jambo hili. Kwa hiyo walimu sasa wanaanza kujitafutia chochote kile kwa kupitia kitu kinaitwa tuition. Huku shuleni tumesema watoto wasiende shule ili kuondokana na kadamnasi na mlundikano. Kule nyumbani wazazi nyewe tena mnatoka mnawapeleka watoto kwenye tuition. Wakienda kwenye tuition wanakutana na mkusanyiko ule ule ambao sisi kama serikali tumesema usiwepo. Sasa mnisikize vizuri wananchi. Hili jambo tukulifanyia masiara hapa. Tukasema basi bwana, unajua hata mkuu wa mkoa mwenyewe huwa anapenda sana mambo ya shule. Sasa tutakuwa tumekufa sasa, shule ina maana gani? Tukishakufa haya maduka yana maana gani? Tukishakufa haya mabasi yalikaa hapa mnaona hapa yana maana gani? Tukishakufa haya majeshi yana maana gani? Tukishakufa barabara hizi na maji na umeme yana maana gani? Ni kazi bure. Sasa mimi nasema leo, nimemwambia mkuu wa wilaya, maafisa elimu wa shule za msingi na sekondari watapita kukagua huko ambapo shughuli zinafanyika. Mkuu, wewe ukiwabana hao jamaa hao, wewe wabane kama krempu. Ukimaliza chukua na wale wazazi wa hao watoto ambao walikutwa kwenye tuition na sukuma ndani. Sukuma ndani. Ndio dawa yake hapo, hiyo ndio dawa yake. Sukuma ndani ndio itakusaidia. Wewe ukibembelezana na hao jamaa kwenye hii corona huwa haina mjadala. Inakwenda tu, inakwenda tu. Alafu wewe unataka kujadiliana na wao. Wananchi mmecheka kwa sababu mmeelewa. Zuieni hicho kitu, na mkimwona mwenzenu anafanya jambo la namna hiyo mumgombeze. Mwambie hii kitu unafanya hapo unataka kutuletea mauti hapa bwana. Wewe kuna wewe Perez, wewe si ndio unahimiza elimu kila siku Sikonge hapa nakusikia. Sasa mbona umewarudisha watoto nyumbani? Kwa sababu unajua kwamba kweli tusipofuata maelekezo yaliyotolewa na serikali tutakufa wote. Ndio maana umefanya namna hiyo. Sasa kule zimeanzishwa shule nyingine kule. Na hao ambao wanaambiwa kwamba hatalipwa mishahara mkuu, pokea majina yao alafu nenda kwenye hizo shule, waite wenye shule hizo. Waambie nimesikia mnasema hivyo. Sasa unataka wafanyeje hao walimu? Hii hapa ni janga limetokea, ni sasa na mtu hapa anauza hizi dawa ambazo tunatumia kwa ajili ya kuua vijidudu. Akafika mahali akaamua kuuza shilingi 15,000, wewe unamwangalia. Cheki maduka yote hayo yanauza dawa yote, nenda kayacheki vizuri. Hawa wananchi hapa huwezi kuanza kuwauzia shilingi 10,000, watakwambia bana basi kama ni kufa tufe tu sasa. Wewe nenda pale kitu kinauzwa shilingi 2,500 kinapanda bei mpaka shilingi 15,000 na sisi tumekaa tu. Wewe mwambie funga duka, alafu huyo chukua, piga bangili, sukuma ndani. Mwambie kaa hapo. Wewe unatuletea ukorofi hapa. Wewe nani? Wewe unasubiri mpaka corona ije hapa ndio unaanza kutuuzia bei za ajabu ajabu. Sasa hapa ni stand. Msikize vizuri. Hakuna gari yoyote itaingia hapa, hakuna gari itatoka hapa bila kufanyiwa fumigation. Tuelewane vizuri. Na wananchi mnisaidie. Kama gari inaondoka saa 12, fumigation inaanza kufanyika saa 10 ya usiku. Saa 11, saa 12 kamili watu wanaingia kwenye gari wanakwenda. Na kule ndani ya ile nikute na ndoo, nikute na hii ambayo wanakamua hapa. Yote imewekwa mle ndani.
Ipigwe dawa vizuri, ienee vizuri, na tutampa fomu maalum ambayo atasaini na itapigwa muhuri. Ikifika Pangale au ikiteremka Tutuo au ikitoka hapa inaelekea Mlele, ikifika kituoni nikipiga mkono nipatie karatasi ya kuonyesha kwamba umeshafanyiwa fumigation, sina, na kurudisha mpaka hapa, piga bangili, sukuma ndani. Kwa sababu mkisema tu hapa watu wengine hapa hawasikilizi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya wewe tena wewe ndio mwenyewe. Wewe mabasi yote ya kwako. Wewe simamisha mahali popote. Simamisha gari, patie karatasi. Alafu ukichunguza ukakuta wamepeana kiujanja ujanja, wamehonga honga huko na nini? Hao wote kusanya. Wote kusanya hao. Wanaweza kufanya bwana, sasa bwana mimi nina haraka bwana. Kwa hiyo sasa nataka niwahi. Haraka kwa corona. Kama Italia waziri mkuu unamuona analia pale. Anasema sasa tumeshindwa, hata sijui nitazika watu hao nitawazika wapi. Anafika mahali anasema ni mbingu peke yake zitakuja kunisaidia katika jambo hili. Taifa kubwa. Italia wakati inapigana vita kuu ya pili ya dunia, walipangana wao wakina pale, wana kiongozi wao alikuwa anaitwa Mussolini. Wamekaa na akina Adolf Hitler. Wakapangana. Adolf Hitler wakasema vita hivi tukishashinda Ujerumani itapewa Ulaya yote, itakuwa mali yake. Italia ikapewa Afrika, yani sisi mpaka sisi tungekuwa chini ya Italia kama wangeushinda vita vile, kwa sababu hawakushinda, walishindwa. Japani ilipewa Asia yote ile, Wachina wote hao huko ile kuanzia wote wakakabidhiwa. Haya, Sikonge je, mlipangiwa kutawala wapi? Au Tabora tulipangiwa kutawala wapi? Hao ambao walikusudia kutawala dunia leo wanalia, sembuse sisi. Unaweza kuona jinsi tatizo hili lilivyokuwa gumu na gumu kweli. Kwa hiyo tunasema tuwe na badiliko la ghafla la kitabia. Tutakuwa tunasikiliza radio, tutakuwa tunaangalia TV. Mawasiliano yetu hata kwa kama hivi, tutapita na gari ya matangazo, tangazo. Mpaka sasa hivi hatuna tatizo lolote kuhusu corona katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini zingatia masharti na maelekezo yanayotolewa na wataalamu. Tangazo. Tabia yetu unaeleza, anasema, anasema, anakwenda.